Afisa utamaduni, nikifanya operation yangu sasa kusikia hiki kitu. Hivi mambo ya vigodoro imeanza wapi? Vigodoro imeanza wapi? Utamaduni wa wapi huo? Niambieni utamaduni wa kabila gani huo? Mama amekaa anavua nguo zote. Watoto wadogo wamekaa wanaangalia. Nani kasema huo ni utamaduni? Huo ni ukichaa. Ukichaa. Mama mwenye kichaa ndio unafanya hivyo, unavua nguo unaenda kule. Wewe mnyama. Nimesema hivi, sitaki kusikia vigodoro. Nyinyi wenye viti, watendaji, mtu akija kukuomba kibali cha kufanya shughuli yake, ukiona kuna kigodoro kafunge hiyo sherehe dakika hiyo hiyo. Ndio maana mnabakwa. Unamlazimisha mtu akuangalie. Huyu mwanaume amekaa kama jogoo, akikuona atakuja tu. Umekaa, unakaa, unavua, unasaula kabisa. Alafu mchana kweupe, yeye anakuangalia tu, anakuangalia tu. Si ndio kaumbwa hivyo? Ameumbwa hivyo, ndio hivyo, upende usipende, ndio kaumbwa hivyo. Sasa wewe unakaa unamuonyesha, unamwambia inafanyagwa hivi, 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 hivi. Anakungojea tu. Ukienda kwenye kona wewe umeshaanza kumtia chaji, akija anakukamata na kubaka. Tabia hizo hapa sizitaki. Lazima turudi kwenye utamaduni wetu. Lazima turudi kwenye maadili yetu, kwa sababu tunajenga nchi ya watoto ambao tunataka kwenda kwenye taifa la viwanda, uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda hautajengwa na watu ambao hawana akili. Uchumi wa viwanda hautajengwa na watu ambao wanafanya mambo ya ajabu hayo, kwa sababu hawatajua shule.